اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم كذلك. يقول الله تبارك وتعالى inna lilmuttaqina mafaza. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kunapatikana mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Vile vile Allah walipe kila la kheri wasimamizi wa mihadhara hii, mashekhe wetu, maimamu, vile vile na ndugu yetu pia ambaye amekusudia kusaidia katika kueneza dawa hii kwa kurekodi, pia Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri, kwani katika fadhila kubwa kabisa ni nashrul ilmi, ni watu kueneza elimu. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema balighu anni walau aya, yani balighu, nifikishieni japo kuwa aya moja. Wanachuoni wanasema hata kama si aya, hata kama ni kipande cha aya, ni kisehemu cha aya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kufanya dini iwe ngumu. Ameondoa taklifu kwamba ametutajia kiwango ambacho inawezekana kwamba kila Muislamu anakiweza. Yaani nifikishieni japo kuwa aya moja, na maana hichi ni kiwango ambacho takriban haipaswi Muislamu kukosa aya kwenye kichwa chake, haipaswi Muislamu kukosa aya kwenye kifua chake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza lugha hii kwa upole kabisa, kwa huruma kabisa, kwamba nifikishieni, kwa sababu kazi aliyoipewa ni kazi kubwa, dini ni pana. Kwa hiyo si tuachie tu baadhi ya watu, sisi tukanyamaza. Sasa kwa sasa nyakati hizi tulizonazo, dawa inaenda mbali kwa kutumia vifaa hivi ambavyo ni vya kisasa, vinaisafirisha dawa ya Uislamu, inaupeleka Uislamu mahala ambapo sisi wengine tusingeweza kufika, tusingeweza kuingia maeneo hayo. Pengine labda ungehitajiwa kuwa na passport, ungetakiwa kuwa na kibali cha kukaa cha nini, lakini kwa kutumia njia hizi inamfikia mtu popote aliko duniani, anaweza akasikiliza message, akasikiliza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swala la kueneza elimu ni kwa mtu yoyote anayeweza kuchangia chochote katika kufikisha dawa. Ukachangia katika pesa yako, ukachangia katika vitu vya usafiri, ukachangia katika chochote kile cha kuwezesha madai kuweza kuifanya kazi hiyo. Kama wewe umepatwa na uzito, pia ni katika kueneza dini. Kama ambayo waovu wanakazana sana kueneza maovu, basi ingetakuwa sisi upande wetu pia tukithirishe kueneza mambo ya kheri ili kupunguza idadi ya waovu, watu waingie katika kheri na kuwapendelea watu kheri. Kwa hiyo watu wenye mioyo hiyo wanahitajika kwa ajili ya kujitolea ili dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kufika mbali zaidi kwa urahisi biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo tutaangalia alqiwama, usimamizi, na tutadili na aya moja, aya ambayo iko katika surati Nisa, aya ya 34. Aya ya 34. Tunazungumzia usimamizi wa taasisi ambayo tunaweza kusema ni taasisi ndogo, lakini ni taasisi kubwa, kwa sababu kila mtu anapita kwenye hii taasisi. Yaani taasisi hii ni kama shule ya msingi. Ikiwa hujapita shule ya msingi, watu wanakushangaa sana. Yaani hujasoma hata darasa la saba ukafika. Yaani wanahisi kama vile hata huwezi kuishi vizuri. Hata kama unaishi lakini una mapungufu sana. Maanake hata kusoma huwezi, kuandika huwezi. Unapita mahala kuna kibao kimekwambia usipite, wewe unapita tu. Na hivi ndivyo ambavyo leo watu wanaingia kwenye ndoa, lakini ukiwafikiria, je, wameusoma usimamizi? Wamesoma namna ya kusimamia taasisi hii? Hawajasoma, hawajapitia. Sasa ukiwafikiria wanaendeshaje pale panapokuwa kuna mazingira ya hatari, wanapitaje? Ndio maana leo unasikia baadhi ya watu wanasema, bwana, maisha ya ndoa bwana, mwanamke unatakiwa utumie muamala wa kijambazi. Yaani maanake amefikiria mpaka akafilisika. Akaona hawa ni kutumia nguvu tu. Sasa je, Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwekea taratibu au alivyokupa wewe kwamba uwe ni mwanaume, alikuwa amekupa tu? Yaani hajakupa kwa makusudi. Ndio hicho ninachotaka kujua kwamba je, wewe kuumbwa kuwa mwanaume na kuambiwa kuwa wewe ni mtu bora na kuambiwa kuwa wewe ni msimamizi wa mwanamke, Je, umsimamie mwanamke kwa matamanio yako? Umsimamie kwa jinsi akili yako inavyokutuma? Au umsimamie kwa kufuata mwongozo kutoka kwa aliyekuumba? Usijifanye mwanaume mkubwa kwamba una nguvu, una misuli, unaenda gym ili uje umalizie nguvu zote kwa mwanamke. Kwamba mimi najiandaa bwana, kwa sababu nataka nioe niende gym. Ile akiniletea vya kuleta namwambia nyosha tu hivi na napiga kwenye kiwiko na nikimpiga kwenye goti amelala chini. Yaani wewe unafanya mazoezi, unajiandaa namna ya kumcontrol mke. Sasa ndio hicho ambacho umeambiwa wewe ni mwanaume msimamizi. Aya hii ni moja, lakini pia ni katika aya ndefu. Ni katika aya ndefu. Na sijui kama tutaimaliza, lakini tuende nayo kadiri ya haja na kadiri ya muda tulionao. Usimamizi wa mwanaume kwa mwanamke. Dalili aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema arrijalu qawwamuna. Arrijalu qawwamuna, kwa maana ya kwamba wanaume ni wasimamizi.
Tena imekuja qawwam bisighati almubalagha, haikuja tu kwamba arrijalu qaimuna, manake ni watu ambao wanaweza kusimama wao vizuri, na natija ya kusimama kwao vizuri wanaweza kusimamia na wengine. Manake kama wewe huna msimamo, wewe hujanyooka, wewe umepinda, ni vigumu kumfanya mwingine anyoke. Ni vigumu kuwa msimamizi wa mwingine wakati wewe mwenyewe unahitaji kusimamiwa. Kwa hiyo Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anafadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Katika mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha baadhi ya mitume. Kuna mitume bora watano, na katika hao watano bora yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna nyusiku nyingi, lakini usiku ulio bora ni Lailatul Qadr. Kuna michana mingi, lakini mchana ulio bora ni siku gani? Ni siku ya Arafa, au ni katika makumi kumi ya Dhulhijja, kwamba haya ndio michana ambayo ni bora kuliko michana mingine yote. Lakini pia katika masiku kuna siku ambayo ni bora kuliko siku zote. Sasa ufadhilishaji wa Mungu, hii ni sunna ya Mungu mwenyewe kufanya hivyo. Kwa hiyo akamfadhilisha mwanaume kwa kuwa yeye ni mwanaume, kwa kuwa amemuumba yeye ni mwanaume. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa vile ambavyo wanavitoa wanaume katika mali zao. Vitu hivi ndio vinamfanya yeye aweze kuwa msimamizi wa kumsimamia mwanamke. Manake mwanaume anapobakia tu na jinsia ya kiume, akabakia na sura ya kiume, lakini hampi matumizi mwanamke, hamlishi mwanamke, yeye akawa analishwa, yeye akawa anahudumiwa, manake amepoteza sifa na kigezo. Kwa hiyo anasema faswalihatu, basi wanawake wema, qanitatun mutiatun, yani wanawake wema wale ambao ni watiifu, hafidhatu lilghaib, wale ambao wanahifadhi mambo ya ghaib, bima hafidha Allah, vile ambao Mwenyezi Mungu amevihifadhi au vile ambao Mwenyezi Mungu ametaka vihifadhiwe. Anasema walati, yani ina maana wanaume ni wasimamizi, lakini wanawasimamia watu gani? Faswalihatu, wanawasimamia wanawake wema. Wanawake wema ndio wanaokubali kutawaliwa, kwa sababu wanatii, wanajua kumtii mume ni kujikurubisha kwa Mungu. Wanajua kumtii mume ni kujiweka katika sehemu salama, na kumwasi mume ni kujiweka kwenye sehemu ambayo ni hatari. Kwa hiyo ili mwanaume aweze kuwa msimamizi, Kwanza mwanamke mwenyewe anaosimamiwa awe ni mwanamke mwema. Manake kama ni mwanamke jeuri, utaweza kumwambia qala Allah, utamwambia qala Rasul? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billah. Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Kwa hiyo wameitwa watu wenye imani wawatii wenye mamlaka. Bila shaka na mwanamke anaingia katika wenye imani. Kwa hiyo ikiwa mume naye ni muumini, ndiyo aliyemtawala, ni mtu mwema, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, nyote mkizozana, mume na mke mkazozana katika jambo lolote la kimaisha, basi lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume, kwa sababu ninyi nyote mnamilikiwa na Allah, mnamilikiwa na sheria. Pasiwepo na mtu kutanguliza kifua mbele kusema mimi hapa ndio mwanaume au mimi hapa ndio mwanamke, mimi hapa ndio kadha. Rudini kwenye Qur'ani, rudini kwenye Sunna, rudini kwenye manhaji, kwa sababu manhaji hii ndio iliyowaunganisha ninyi mkaoana. Ndio maana kwenye ndoa inasoma hotuba ya ndoa, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkizozana katika jambo lirudisheni kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu na sheria ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, in kuntum tu'minuna billah, ikiwa kweli ninyi mnamwamini Mwenyezi Mungu wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Kwa hiyo ni sharti. Je, ninyi ni waumini? Kwa hiyo wanaoweza kusimamiwa ni wanawake wema, na ndio maana Mtume anasema adunia mataun wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia ni starehe ndogo, lakini ili muipate angalau hiyo starehe ndogo ya temporary ya muda mfupi, ni kupata mke mwema, ni kupata mke mwema anayemtii Mola wake, anayemtii Mtume, anayetii sheria. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib, wanawake watiifu wenye utii na wenye kutunza siri za nyumba, kuhifadhi mambo ambayo yanatakiwa kuhifadhiwa. Sio mwanamke ugomvi kidogo ameutoa nje. Kwa hiyo hao wanawake ambao ni wema, na mchana tulinukuu kwamba tukasema hadithi ambayo ni dhaifu, lakini maana yake inaafikiana na Qur'ani na hadithi zingine ambazo ni sahihi kwamba masafada almu'min baada taqwa Allahi khairan lahu min zawjatin saliha, hajawahi kupata faida mu'min baada ya taqwa Allah, sababu taqwa Allahi ndio iko juu katika mtu ambaye ataishi afaidike na maisha haya ya duniani na ya akhera, ni apate uchamungu. Hakufaidi mumin baada ya taqwa Allah na kheri yoyote ile kama vile kupata mke mwema, khaira lahu min zawjatin saliha, kuliko kupewa mke ambaye ni mwema, mke ambaye ni mtiifu, mke ambaye anafata manhaji, mke ambaye anafata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Idha amaraha ata'atu, mwanamke mwema ni yupi huyo? Atakapokuwa mume wake amemwamrisha jambo anamtii, maadamu lile jambo sio la haramu, lakini anakuwa na utii, na utii unabeba sehemu mbili: kuwa mtiifu kwa kuambiwa acha, Kuwa mtiifu kwa kuambua fanya. Kwa ikiwa mwanamke anatii amri anazopewa na mume wake, fanya kitu fulani anafanya, usifanye kitu fulani, akamtii akamsikiliza mume wake, kweli mume wangu amesema, hata kama haliingii kwenye akili yake, labda anahitaji kuja kumfahamisha baadaye, lakini kwanza anatakiwa atii. Na anapotii asitii kwa kulalamika, ananung'unika moyoni, anaungua moyoni. Atii kwamba hiyo ni ibada, na akifa mume wake yuko radhi naye, anayo pepo baada ya kuwa anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ni mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Imekuja katika hadithi sahihi na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwamba khairu nisaikum, kwamba bora ya wake zenu alwadudu alwaludu, bora ya wake zenu ni wale ambao wanapenda kujipendekeza kwa waume zao na wale ambao ni wenye kuzaa, wenye kupenda kuzaa, hao ndio bora ya wake zenu. Lakini kwa sharti idha taqaina Allah, anasema walmuwatiyatu walmuwasiyatu, wale ambao wanaafikiana na waume zao, hawaendi kinyume na waume zao. Idha taqaina Allah, kwa sharti watakapokuwa ni wacha Mungu, yani hao wanawake wakawa ni wacha Mungu, wanajipendekeza kwa waume zao, wanapenda kuwa na watoto, alafu hawawakhalifu waume zao, wanaafikiana katika mawazo, katika fikra, katika harakati, katika maendeleo, kwa sharti wakiwa ni wacha Mungu. Kwa sababu kujipendekeza kwa wanaume, mwanamke anaweza akajipendekeza tu hata kama sio mcha Mungu, anaweza akalifanya hilo, akalifanya vizuri. Inawezekana mwanamke akapenda watoto hata kama sio mcha Mungu, akawa anapenda watoto, anapenda kuzaa tu. Wako wazee wa bibi wamezaa watoto wengi tu, lakini dini hawana. Mwanamke anaweza akaafikiana na mume wake. Wako wabibi na wababu wamezeeka, wanapendanaga tu, shambani pamoja, wapi pamoja, nini pamoja, wanakaa pamoja, wanapiga stori, wanaafikiana. Lakini akilifanya mwanamke ambaye ni mcha Mungu, sasa huyu ni mwanamke bora. Na akasema kinyume chake, washarru nisaikum almutabarrijatu almutakhayilatu, na shari ya wake zenu ni wale ambao almutabarrijatu, wale wenye kuvaa mavazi yenye kuvutia, yenye kufitinisha wanaume, hawataki kuvaa mavazi ya stara. Mutakhayilatu, kwa sababu mwanamke akishavaa mavazi yenye mapambo, kinachofuatia ni kujivuna, kujifagilia, kujifaharisha, kujiona yeye ni wa matawi ya juu na kujipiga sana mapicha na kujirusha kwenye mitandao. Hawa ni shari. Angalieni sana wanawake ambao hawapendi kuvaa mavazi ya stara, ni wanawake ambao ni noma, wana mdomo. Labda utamuona mzuri kama hujamchokoza, lakini ukamchokoza ukamgusa mahala ambapo alipolala, mahala roho yake ipo, akaufungulia ule mdomo, utajua kweli Mtume hasemi uongo. Mtume hasemi uongo. Kwa nini mwanamke hasikii la Mungu wala la Mtume? Anatakiwa afuate utaratibu wa kuvaa ni hivi, hataki. Hataki kumtii Mungu, hataki kumtii Mtume. Wewe unafikiri thamani, uzito wa kwako upo kwenye moyo wake? Anakutii tu kwa sababu ya maslahi fulani fulani.
Ndio namuona kama anatii, lakini ana malengo. Siku malengo yakitimia, mnaachana. Kuna bwana mmoja anasema qulubu nisai thalatha, nyoyo za wanawake ziko aina tatu. Qalbun yasadifu rajul, kuna moyo wa mwanamke umelenga mume, yaani huyo anaolewa anataka mume, lengo lake ni utii, kumheshimu mume wake, anajua kuolewa ni neema. Wa qalbun yastahdifu jaiba rajuli, na kuna mwanamke yeye amelenga mfuko wa mwanaume, hajakusudia ndoa. Yaani kuna wanawake wamefunga ndoa na mwanaume, mwanaume pale ni boya tu, lakini mwanamke amefunga ndoa na gari lako, mwanamke amefunga ndoa na nyumba yako, mwanamke amefunga ndoa na kiwanja. Siku kiwanja ukakiuza, gari ikapata ajali, sijui nini, nyumba, huyo mwanamke anakuaga. Hajafunga ndoa na wewe, amefunga na vitu vyako. Na wanaume ambao sijui ni wehu au ni nini, hupenda kujipendekeza wakati bado hawajaoa, anazima hata gari, kwamba bwana anaenda kujitambulisha, unaenda na gari la kuazima, watu wanafikiri una gari ni lako. Mwanamke anakukubali, kumbe amekubali gari la kukodi, la kuazimwa. Siku akija kugundua gari uliazima, kuna ndoa hapo? Na wakati yeye amefunga ndoa na lile gari uliokuja nalo. Nenda kama ulivyo, unakubalika usikubalike, ndio ulivyo. Unatafuta nyongeza ya nini kujiweka viraka vya vitu ambavyo sio vyako? Wewe ni wa kike, unatafuta jinsia ya kiume. Nenda kama ulivyo, akupende, mweleze mimi hali yangu ya kiuchumi iko hivi. Anakubali aje, anakataa akataa, subiri wenye magari wenye masemi. Huyu ni mwanamke ambaye ukimuoa utakuwa umeoa TRA, anakuja kukusanya mapato nyumbani kwako. Siku akimaliza kukusanya anadai talaka, na ameshajenga nyumba huko kwa Morombo kama ni Waarusha. Anasema wa qalbun yanfatihu likulli rajulin, na kuna mwanamke mwingine moyo wake haujui kukataa. Kila mwanaume akija yeye anamkubali tu, awe yuko kwenye ndoa hayuko kwenye ndoa, yeye hajui kusema no, hajui kusema hapana. Sasa huyo maanake ukiwa naye sijui kama utatoka nyumbani, kwa sababu inabidi uwe mlinzi, huwezi safiri eh? Kwa hiyo hawa aina za wanawake zipo, na mwanamke ambaye tunahitaji ni mwanamke namba moja anayehitaji ndoa na anaithamini ndoa. Huyu sasa ukimpata, ndio unaweza wewe kuwa msimamizi, kwa sababu usimamizi huu sio wa ngumi, sio wa mateke, ni usimamizi wa twaa na uangalizi kwa maslahi, kuangalia maslahi ya mke, maslahi ya familia, maslahi ya kadha. Ndio unachoambiwa wewe unatakiwa kukichunga, kwa sababu kadhaa ulizopewa wewe mwanaume kusimamia. Angalia sasa, akasema walati takhafuna nushuzahun, na wale wanawake ambao mnaogopea nushuzi zao, kujinyanyua, wanajipandisha, wanajifanya vidume, wameambua watu wote haki sawa, mwanaume na mwanamke wote sawa. Sasa ikiwa mtumwa na bosi wote sawa, nani atakaye mtumwa mwenzake? Ikiwa mbwa na mwenye mbwa wote sawa, nani atakaye mtumwa mwenzake?
Yaani mbwa naye akasema mimi ni mtu, mimi ndio bosi. Alafu na mwenye nyumba naye akasema mimi ni mbwa, mimi ndio. Haya, nani sasa atakayekuwa kiongozi pale? Kwenye utawala lazima awepo mtu, lazima awepo kiongozi. Hata kwenye mwili kuna kiongozi. Wewe unafikiri moyo usipodunda viungo vingine vinafanya kazi? Hebu tulie kidogo uone. Moyo ni kiongozi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala inna fil jasadi mudgha, sikilizeni, katika mwili wa binadamu kuna pande la nyama. Idha salahati salaha lijasadu kullu, likitengemaa hilo pande la nyama mwili mzima unatengemaa. Wa idha fasadat fasada lijasadu kullu, na likiharibika, kwa sababu ndio amiri jeshi, ndio kiongozi, ndio mtawala, basi mwili mzima viungo vingine vyote vinaharibika. Akasema ala wa hiya alqalbu, sikilizeni, hicho kipande cha nyama ninachokizungumzia sio kikubwa sana, kama ngumi tu, lakini kinaongoza viungo vingapi vikubwa? Paja na kwenda juu inaongozwa na nini? Na ngumi. Mgongo wote unaona unaongozwa na ngumi. Hiyo ngumi ikinyamaza ikaacha kudunda, sasa mtu amezimia, huwezi lazwa ndani, unapelekwa hospitalini, tena ICU, kwa sababu hiyo ngumi. Kwa hiyo lazima kiongozi, hata ukaenda kwa wanyama, ukaenda kwenye kuku utakuta kuna jogoo, ukienda kwenye ng'ombe utakuta kuna dume. Lazima wale wajike wanatii na wanajua hapa kuna dume. Nani asiyejua kwamba jogoo ndio kiongozi? Na watetea wote wanajua hivyo, na huduma wanapata kwake. Sasa waliona mtetea anampandia jogoo, anasema wote sawa, hata mimi ni jogoo. Kwa hiyo walati takhafuna nushuzahunna, mnapoona wanawake wanajinyanyua, wanajipandisha juu, faiduhunna, wapeni mawaidha, wahofisheni na siku ya Kiyama. Utakufa wewe na huo mwili hutoweza moto wa Jahannam, adhabu ya Mungu huwezi kuivumilia. Muogope Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itaqu nara walau bishiqi tamra, ogopeni moto hata kwa kutoa sadaka ya nusu kokwa ya tende, nusu, kwa ajili ya kuogopa moto. Huna cha kutoa, lakini hata nusu kokwa ya tende toa sadaka. Wewe leo namuasi mume wakati unajua aya zinazohimiza kutii, hadithi zinazohimiza kutii, nini unategemea mbele ya Mungu? Wewe mwanamke dhaifu, wapeni mawaidha. Tunaanza na laini kwanza, mawaidha. Hiyo ikishindikana, mnahama nyingine, wahjuruhunna fil madwaji, na wahameni fil madwaji, vitandani. Yani kuwahama kitandani sio nje ya kitanda, ni humo humo. Ndio maana nasema fi, hapo hapo ndani ya kitanda, lakini unamuhama. Sio utoke ukalala sebuleni, sio kimbia kwenda kulala msikitini, utakuwa umetoa fursa nyingine. Sisi tunaelewana? Yaani wewe mwanaume unakimbia nyumba, unamwachia mwanamke nyumba, eti umemhama. Kwa umeambiwa wahameni pale pale. Kama hilo hajaleta natija, anasema wadribuhun, basi wapigeni. Na hapa napo ni kipengele hichi. Watu wakisikia kupiga wanapiga na ua nyoka.
Yaani mtu anawaza kupiga mpaka asikie mlio bu, ndio anajua nimepiga. Wapigeni. Ndio maana tunasema wewe ni msimamizi tu, lakini kupiga unatakiwa upate mwongozo kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwenye nafsi yako, kwenye hawa ya nafsi. Unapiga unavyojua wewe, unapiga kama ulivyomwona baba yako anampiga mama yako. Yaani wewe uliona mama yako anapigwa na rungu, anapigwa na fimbo ya kuchungia ng'ombe, unasema na mimi nikioa bwana mke wangu nitamchapa. Huyo baba yako alitumia, alikuwa nabii au alikuwa anajua maana haji ya sunna? Wewe ni Muislamu na unatakiwa ufuate Uislamu. Kwa kipigo ambacho unatakiwa ni kipigo ambacho hakiachi athari, alama. Hujawahi kuacha athari kwenye maisha unaoishi. Umeacha athari kwa mke wako kwa kumpiga, umemjeruhi, umemtoa meno, lakini hujawahi kuacha athari hata kwenye jamii unaoishi kwamba hii athari ya mtu fulani, lakini mke wako anatembea na athari za majeraha. Wanaume haupimi kwa kupiga mke, kwamba wewe ni mwanaume. Kwa hiyo nitakuwa utumie ima kanga, kitambaa cha nguo au mswaki. Na inasemekana, inasimuliwa kwamba katika wema waliotangulia mmoja alikuwa anampiga mke wake. Mke akaenda kashtaki. Alienda kushtaki akasema ndio nampiga, lakini nampiga na mswaki. Akaambiwa hebu yule mwanamke akasema mwambieni aulete huo mswaki anaonipigia. Akaenda kaleta, ikaonekana ni fimbo mita 1, alafu ni nene. Fimbo mita 1, yeye anasema mswaki, lakini huku anasema mimi nampiga na mswaki. Mke akasema mwambieni alete huo mswaki, kuletwa ni mita 1. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kweli awe mwadilifu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in ata'anakum, ikiwa mmefanya hayo wakawatiini, fala tabghu alaihinna sabila, basi msiwatafutie hila zingine, njia zingine za kuwatia dhambini, za kuwatia makosani, ili muweze tu kuwaacha, ili muweze kuwapa talaka, kwa sababu ninyi ni wakubwa, ninyi mna nguvu, ninyi mna misuli, ninyi mna pesa, mna nguvu za kiuchumi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni wa juu, kwa dhati yake ni wa juu, kwa cheo chake Mwenyezi Mungu ni wa juu, kwa sifa zake Mwenyezi Mungu ni wa juu. Alafu kabiran, na yeye Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa kama wewe una ubosi, una ukubwa fulani, jua juu yako yuko mkubwa ambaye ni Allah. Usifikiri hizi kabia zinaishia hapa duniani. Anasema katika aya hii kuna masala kama 11 hivi. Moja katika hayo masala anasema qiwamatu rajuli wa hiya fi qawlihi ta'ala, usimamizi wa mwanaume umetokana na aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi kwa wanawake.
Na hadithi ya Mtume ambayo inasema lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa, hawatofaulu watu kwa kumtawalisha mwanamke mambo yao, kwenye ule utawala mkubwa wa kinchi na nini. Lakini kama mwanamke hajapewa huo utawala, maana kuna mambo fulani ambayo kwake yeye hayapo, ndio maana amenyimwa huo utawala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka katika manabii na mitume mwanamke hata mmoja. Kwa hivyo nafasi hii akaipewa mwanaume kuwa ni msimamizi. Masala ya pili anasema asababu tabiiyu au dhatiyu lilqiwama, kwa sababu ya kitabia ya kinecha alivyoumbwa ya kidhati yake kwa ajili ya usimamizi huo. Na hiyo imeonyeshwa pia bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, kwa sababu Mwenyezi Mungu hufadhilisha baadhi kwa baadhi nyingine, au amewafadhilisha baadhi kwa baadhi nyingine. Masalatu thalitha, asababu lijtimai au alwadhifiyu lilqiwama, sababu ya kijamii au ya wadhifa, sababu ya kiwadhifa, sababu ya kijamii kwa ajili ya usimamizi aliyopewa pale aliposema wabima anfaqu min amwalihim, wadhifa wake mwanaume ni kutoa. Huu ndio wadhifa wake, akiuacha maanake amepoteza nafasi, kwa vile wanavyotoa. Ndio maana wanaume wanatoa mahari, mwanamke atoe mahari. Anayetakiwa kutoa mahari ni mwanaume. Mwanamume ndio anayetoa chakula, mwanamume ndio anayetakiwa kumpatia mwanamke makazi. Masala ya nne anasema almawqifu al-amthal au ar-rashid alladhi yajibu an taqifahu almar'a, yani msimamo ambao uliokuwa wa sawasawa ambao anatakiwa mwanamke kusimama min qadiyati alqiwama, katika kadhia ya usimamizi, kwamba mwanamke anatakiwa akubaliane kwamba usimamizi huu ukapewa mwanaume, asijifanye na yeye ni kidume. Sawa sawa. Tena asimame hivyo uqufan muntaliqan min imaniha wa salahiha wa hifdhiha, ni kulingana na imani yake na wema wake na kuhifadhi kwake, lima amara Allahu an yahfadh, yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha ayahifadhi au aliyoamrisha Mwenyezi Mungu yahifadhiwe. Kwa hiyo asimame katika hayo mambo kwa sababu ni mambo ya kiimani, maanake analipwa. Kufanya hivyo ni ibada, kufanya hivyo ni kujikurubisha. Allah anasema faswalihatu qanitatun hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah, wanawake wema ni wale watiifu wenye kuhifadhi mambo ambayo Mungu kayahifadhi ya ghaib, bima hafidha Allah. Jambo lingine, halatu nushuz au tamarrudi ala alqiwama, pale mwanamke anapokuwa anafanya nushuz, anaonyesha ujeuri, kujipandisha dhidi ya usimamizi aliopewa mwanaume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wallati takhafuna nushuzahun, na wale ambao mnaogopea nushuzi yao, ujeuri wao, kujinyanyua kwao. Haya pia ni masala Ambayo yametajwa katika aya hii. Masalatu sadisa, ilaju nushuz bilwaadhi, tiba ya nushuzi kwa mawaidha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema faiduhun, wapeni mawaidha hao wanawake ambao wanafanya jeuri, basi wapeni mawaidha. Na hii haitakiwi kuanza na ngumu kabla ya laini, kama ambayo daktari hawezi kuanza na tiba ngumu wakati bado kunawezekana kutoa tiba ile nyepesi, mpaka ugonjwa unapokuwa umeonekana huu sasa ni sugu, ndio unaweza kutumia vidonge zaidi. Lakini wakati ugonjwa bado ni mdogo, nitakuwa utumie dawa ambayo ni nyepesi. Mtu amekuja anasema tumbo linauma, kumbe alikuwa anahitaji tu kupewa Flagyl. Wewe ukampasua, unasema ngoja tuangalie kitu gani kiko tumboni. Anaumwa na jino, unakimbilia kuling'oa, kumbe alikuwa apewe tu dawa za kutuliza maumivu. Kwa hiyo usikimbilie tu kwenye ugumu kabla ya wepesi. Vile vile ilajuhu bilhajr fil madwaji, tiba nyingine ni kuhama, ni kumhama mwanamke kitandani. Wahjuruhunna fil madwaji, wahameni katika vitanda, na ni kwa kuto kuwasemesha. Sawa sawa, sio kuhama kwenda kulala msikitini, sio kuhama kwenda sehemu nyingine, ima kumpa mgongo au kuto kumsemesha kitandani. Wahjuruhunna fil madwaji. Vile vile tiba nyingine au masala tuthamina, anasema ilaju nushuzi bidharbi, ni kuwatibu, ni kutibu huko kujipandisha mwanamke bidharbi, kwa kupiga. Na hiyo kupiga tumeeleza isiwe ni kutumia nguvu, isiwe ni kujeruhi. Na baadhi ya wanachuoni wanasema watu wajinga wasiruhusiwe kupiga, watu ambao hawajui sheria ya kupiga wasiruhusiwe kabisa, wenyewe waishie tu sehemu ya kwanza na ya pili, kutoa mawaidha na kumhama mwanamke kwenye kitanda. Lakini swala la kupiga wasiruhusiwe kila mtu kupiga. Ndio ile anasema kwamba mimi nampiga na mswaki, kumbe anatumia mti mrefu tu mita 1. Kuna wanaume wengine huwa wanapiga wakiwa na hasira, anapiga mpaka anavunja, anatekeleza au anaondoa hasira. Hawa wasiruhusiwe. Kingine anasema almasalatu tasia, sema bayanu lighaya min alilaj, kubainishwa lengo la tiba hiyo. Wa huwa ma dalla alayhi qawluhu ta'ala fa in ata'anakum, ikiwa watawatii. Kama wameshawatii basi komekeni, acheni kuwapiga. Kupiga huku ni kuonyesha tu umekasirishwa, alichokifanya sio jambo zuri. Unamuonyesha kwa vitendo, kwa kutumia mswaki, ukatumia kanguo, ukatumia kitu kilaini kumpiga, maadamu hautoacha athari. Mwanamke ambaye ni mwema, mwanamke ambaye ni mtiifu, anajua hapa mume wangu amekasirika. Lakini kama umeoa mwanamke ambaye ni jeuri, hiyo haitomsaidia, hiyo sio kitu kwake.
Kwa hiyo kingine ambacho ni cha 10 sasa, msimamo wa mwanaume ambao anatakiwa kulazimiana naye baada ya kuhakiki hiyo tiba ni matunda yake. Anasema fala tabighu alaihinna sabila, msiwatafutie tena njia nyingine, bali endeleeni kunufaika na matunda yale ambayo mmeyafikia katika kule kusuluhisha na kutengeneza. 11 ambayo ni qaida lati yajibu, ni kanuni ambayo inatakiwa kufuatwa, ayuntalaqa minha fahamu al-aya, nayo ni kuifahamu aya, ni kuifahamu nini aya, wa dairati allati yanbaghi an tutabaqa khilaluha ahkamu al-aya, kwamba hizi kuzifanyia tatbiq hukumu za aya hii ambazo zimetajwa hapa pale Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio wa juu zaidi. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio wa juu zaidi na yeye ndio mkubwa. Kwa hiyo natakiwa ujihisi kwamba wewe pamoja na kwamba wewe ni mwanaume umepewa usimamizi, lakini ujue kwamba hukumu za usimamizi huo na sifa hizo za usimamizi ni ambazo Mwenyezi Mungu amekutunuku. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutunuku hilo, sio kwamba wewe umejipa. Kwa hiyo ikiwa unafahamu na ukajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio wa juu na Mwenyezi Mungu ndio mkubwa, yani mwenye mamlaka ya juu. Na ndio maana leo hata katika nchi unakuta watu wanaangalia kuna masala ya asultatu tashri'ia, kuna upande wa kuweka sheria, watunga sheria, kuna sultatul qadaiya, kuna utawala wa kikadhia wa kikesi, mahakama na nini, na sultatu tanfidhia, na utawala wa utekelezaji wa yale yanayopangwa. Kwa hiyo hao wanaoyapanga hayo ni wale ambao wako juu, wenye mamlaka ya juu. Na wewe anayekupangia sheria hii ni yule mwenye mamlaka ya juu, ndiyo ambaye mwenye hekima, anamjua mwanamke vizuri na anamjua mwanaume vizuri. Ndio maana wewe ukapewa usimamizi, kwa sababu una sifa za kusimamia. Yaani Mwenyezi Mungu ndio mwenye hekima, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye hekima, hakuna anayemfikia kwenye hekima. Inna Allaha kana aliyan kabira. Na hii kana ya hapa ni ya dawamu, eh? Sio kwamba kuna muda fulani anakuwa mkubwa, muda fulani anakuwa sio mkubwa, muda fulani anakuwa juu, kuna muda fulani anakuwa sio juu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hivi kwamba tufahamu kwamba ameweka haya kwa uadilifu, na mwanaume anatakiwa asimamie haya kwa uadilifu, sio kwa kumdhulumu mwanamke. Haujawekwa ili umdhulumu mwanamke, bali umewekwa ili kusimamia uadilifu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka uadilifu ufanyike, na kwamba wewe mwanaume ndio umepewa nafasi hiyo, ndio maana umepewa misuli, umepewa sauti, hata mifupa ya mwanaume na mifupa ya mwanamke ni tofauti. Mifupa ya mwanamke ni tofauti. Ubongo wa mwanaume ni tofauti, ni mkubwa zaidi kuliko ubongo wa mwanamke. Na kwa kuwa mwanamke kuna vitu vingine ambavyo wakati fulani vinaingilia utendaji wake wa akili, Vinamvuruga. Baadhi ya watu ambao wamejaribu kufuatilia tofauti za mwanaume na mwanamke wakaona kwamba mwanamke anapokuwa kwenye siku zake na anapokuwa mjamzito ndio wakati ambao matatizo mengi huzidi, majanga mengi humpata mwanamke akiwa katika nyakati hizo, kwa sababu akili yake inakuwa haitulii anapokuwa kwenye siku zake, anapokuwa ni mjamzito. Na wanawake wengi wanakuwa na migogoro mingi sana, hasa anapokuwa ni mjamzito. Na wanaume ambao hawajui maumbile ya wanawake, mwanamke anapokuwa mjamzito anaweza akabadilisha mfumo wa chakula, anaweza akabadilisha mfumo wa watu wanaowapenda. Inawezekana hata wewe mwenyewe akawa hakupendi, alafu unampa talaka. Maanake kwa sababu haujui maumbile ya mwanamke. Anaweza akakuagiza ulete chungwa, eh? Usipolileta ni ugomvi. Je, talaka ingekabidhiwa kwao, si anakupa talaka mara moja kwa sababu ya chungwa? Ulete limao, usipoleta limao talaka unayo. Kwa hiyo talaka amekabidhiwa mwanaume kwa sababu mwanaume ndio mwenye subira na ndio mwenye uvumilivu na ndio mwenye kutafakari mambo na kuangalia mwisho wake. Lakini mwanamke anafikiri haraka haraka sana, lakini matokeo yake hayaendi mbali. Matokeo yake hayaendi mbali. Lakini mwanaume anatafakari kwa muda, lakini mawazo ambayo anayapangilia yanakuwa ni ya muda. Sasa sisi wanaume hatujapewa siku, sisi hatuna siku. Mwanaume habebi ujauzito. Kwa hiyo ndio maana yeye akili zake muda wote ziko vizuri. Lakini mwanamke wakati fulani anaingiliwa na mfumo wa mwili wake ambao anashindwa yeye mwenyewe kujicontrol. Kwa hiyo usimamizi ukawekwa kwa mwanaume, kwa maana mwanaume ndiyo aweze kusimamia maslahi ya mwanamke, na si kila, tusije tukaelewa sana kwamba kila mwanaume ni bora kuliko mwanamke. Sio kila mwanaume ni bora kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamke, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Enyi watu, nimewaumbeni ninyi kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, na nikawafanya kuwa mataifa mbalimbali na wenye nasaba, ili muweze kujuana, ili muweze kufahamiana, kwa sababu miji na miji, watu na watu, kutokana na mahala alipolelewa mtu, alipokulia, kuna mabadiliko ya tabia. Lakini Mwenyezi Mungu akasema, inna akramakum inda Allah atqakum, hakika mbora kwenu ninyi, mtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu wenu zaidi. Kwa hiyo ikiwa mwanamke ni mcha Mungu zaidi, mwanaume akawa ni muovu, mwanaume akawa sio mcha Mungu, kwa hiyo ubora unabaki kwa mwanamke kuwa huyu ni mwanamke bora kwa sababu ni mcha Mungu, kwa sababu ana imani. Khadija ni mwanamke bora, ndio mwanamke wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kumlinganisha Khadija na Abu Jahal, pamoja na kwamba Abu Jahal alikuwa mwanaume. Huwezi kumlinganisha mwanamke Aisha, eh? Wanawake waliokufa kwa kupigania Uislamu walikuwa na imani, walikuwa ni wacha Mungu. Leo ni wanaume wangapi hata adabu ya kawaida hawana? Ni wanaume wangapi ni walevi wanaokotwa kwenye mitaro, lakini huwezi kumkuta mwanamke labda anaokotwa huko. Ni wanawake wangapi wanajibidisha kusoma Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani, wanaswali swala tano, lakini utakuta mwanaume hana juzuu hata moja, hata swala hana. Sasa ukiweka kwenye mizani, huwezi kusema huyu mwanamke Mwanaume ni bora kuliko mwanamke. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine kwamba amewafadhilisha baadhi yenu kwa baadhi nyingine katika riziki. Baadhi yenu kwa baadhi nyingine amewafadhilisha katika riziki. Je, kila tajiri ni mzuri? Kila tajiri ana tabia mbaya? Kuna matajiri wengine ni waovyo tu, wanashindwa na watu maskini, wanashindwa na watu mafukara. Kwa hiyo kuwa bora ni pale utaendelea kutetea ubora wako. Utapoteza ubora pale utakapofanya yale ambayo yanakuharibia ubora wako. Mwenyezi Mungu anasema walirijali alaihinna daraja, wanaume wana daraja zaidi ya wanawake, na hiyo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wanawake wanayo mambo kama walivyo wanaume, wanawake wanahitaji wafanyiwe kama wanavyofanyiwa wanaume, lakini wanaume wana daraja, na daraja ndio hilo la kuwasimamia maslahi ya wanawake, manufaa ya wanawake, kwamba wao kutokana na mazingira fulani hawawezi wakawa ni wasimamizi, lazima msimamizi awe ni mwanaume. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ninyi nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa juu ya uchungaji wake. Kwa hiyo mwanaume ataulizwa juu ya familia yake kwa ujumla, mwanamke ataulizwa juu ya nyumba ya mume wake na juu ya watoto wa mume wake, kwamba alichunga vipi. Hii ni amana, ataulizwa. Kwa hiyo mwanaume lazima usimame kwenye nafasi yako ya majukumu. Mwanaume ni majukumu kusimamia familia, kusimamia mke katika masala ambayo yana maslahi na dunia yake na maslahi na akhira yake. Fika hapa tutosheke na haya biidhnillahi tabaraka wa taala.